Leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Hapa mahali ni pazuri sana, panaitwa Habari Clouds. Kati ya habari nyingi nilizokuwa nazo leo ni pamoja na ile ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo yeye leo ameweka jiwe la msingi kwa ajili ya reli ile ya kisasa na ambayo haijawahi kutokea. Lakini kwenye habari za michezo ni naye pia Sports Lady, ambapo ana mambo mazuri sana ambayo atatuambia siku ya leo. Lakini pia kwenye habari za mpambanaji na yaminia ile 255 ninazo pia, nitakwambia mambo matano ya kufanya. Naomba niambie Fatuma Likwata, kwenye sports leo inakuwaje? Simba wapi? Nataka kufahamu kidogo.
Ni kweli baada ya kutoa ubingwa hapo jana, kocha wa Simba Sven Vandenbroeck ametoa neno kwa mashabiki wa Simba.
Yes.
Sasa ili kujua ni neno gani ambalo amelizungumza, tukutane viwanjani.
Basi sawa, amesheheni habari za michezo. Mimi ni Harris Kapiga, karibu sana. Asante kuungana pamoja na mimi kwenye Habari Clouds. TOCHI leo inamulika mahali ambapo siku ya leo imekuwa ni siku rasmi ya shule za msingi pamoja na sekondari kufunguliwa, na hii tu ni baada ya shule kufungwa ili kuweza kupisha janga la ugonjwa wa COVID-19 kwa kupungua hapa nchini. Lakini huku wanafunzi wanaendelea pia kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huo wawepo shuleni. Taarifa ya Sara Onesmo hii hapa inasomwa kwako na Mahija Zayumba.
Likizo ya korona sasa imeisha. Wanafunzi nao wamerejea shule ili kuendelea na masomo. Hii ni baada ya serikali kufunga shule zote pamoja na vyuo nchini mwezi Machi mwaka huu ili kuwaepusha wanafunzi kupata maambukizi ya ugonjwa huo. Tochi ya Clouds Habari imetembelea baadhi ya shule zilizopo katika kata ya Pamba jijini Mwanza.
Kila chumba kina ndoo moja ya kunawia, na tumejipanga kwamba wakati wanafunzi wanaingia darasani, kila mwalimu wa darasa husika anasimama mlangoni kuelekeza na kuhakikisha kwamba wanafunzi wake wote wamenawa, ndipo wanapoingia darasani.
Tumejiandaa. Serikali bahati nzuri imeliona hili, imeongeza muda. Kwa hiyo tutakuwa tunasoma muda ule wa saa 8:30, tutakuwa tunaenda mpaka saa 11:30. Kwa kidato cha pili na cha nne washazoea ratiba hiyo.
Nao baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari na msingi wamesema elimu ya kujikinga na korona itawasaidia wawapo shuleni.
Tumeweza kuelekezwa jinsi ya kunawa mikono, kupikicha mikono na hata pia kutumia sabuni na hata pia kutokaa katika misongamano ya watu.
Tunaamini kwa huu muda mfupi na haya masaa mawili ambayo tumeongezewa yatatusaidia kwenda mbele. Pili, yatatusaidia hata katika muda wa masomo tutafaulu vizuri.
Jonas Mgisha ni mtendaji wa kata ya Pamba wilayani Nyamagana mkoani Mwanza. Pamoja na kamati yake ametembelea shule hizo na kutoa elimu ya afya kwa wanafunzi.
Wahakikishe watoto wale wanapelekwa shule. Siku iliyofunguliwa ni leo tarehe 29, na ninaomba watoto wote kuanzia leo wawe mashuleni.
Baada ya kutoka Mwanza, sasa Tochi inaelekea wilayani Kibondo mkoani Kigoma. Tujiunge na taarifa ya Muhingo Mwemezi.
Hiyo ni sauti ya mwalimu na wanafunzi baada ya kufungua shule tayari kwa kuanza masomo yao katika shule ya msingi Kibondo mkoani Kigoma, huku walimu wakiendelea kutoa maelekezo jinsi wanafunzi wanavyotakiwa kuishi kipindi hiki wawapo shuleni ili kuhakikisha wanaenda na wakati na kuchukua tahadhari ya kujikinga na virusi vya COVID-19.
Mnajua kwamba tumepoteza muda mwingi huku nyuma, sawa? Kwa ili tusiendelee kupoteza muda, tujitahidi tukae darasani muda wote.
Yale malengo tuliyopanga kuanzia Januari yawe yamekamilika kabla ya mwezi Disemba, ili kwamba isiweze kuingiliana na mipango ya shule kwa ujumla.
Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi baada ya kufungua shule wameeleza furaha walionayo.
Baada ya rais kutangaza kwamba tutarudi shule, upande wangu mimi nilifurahi, niliona kwamba tunaenda tena shuleni kupata elimu.
Nimefurahi sana kwa kuwa tumefungua shule. Bora tuende shule kuliko tushinde mtaani.
Ipo mikakati mingi iliyoandaliwa kuhakikisha muda uliopotea unafidiwa, kama kuongeza muda wa vipindi pamoja na wanafunzi kuhimizwa kushiriki masomo ipasavyo, huku katika shule binafsi nao wakiwa na mikakati zaidi.
Ratiba yetu sasa tumeiongeza ili kuweza kukava huu muda ambao Watoto hawakuwepo shuleni.
Tupate muda mzuri pia wa kuweza kuongea na watoto wetu majumbani. Baada ya shughuli zetu, najua tuna shughuli nyingi, lakini pata muda wa kuongea na watoto wako vizuri, yani ili watoto wakue kimalezi.
Zimefunguliwa kwa tamko la kiongozi wetu kwa kuhakikishia wananchi kwamba korona sio tishio tena Tanzania, na wazazi wawe kabisa huru kuwaruhusu watoto wao waende kujifunza.
Nimefurahia ile sauti ya mwalimu alikuwa anaambia watoto sasa maisha ya shule bana, raha sana. Tunashukuru shule zetu ziko wazi, watoto waendelee shule kwa ajili ya manufaa ya maisha ya kwao na kizazi cha kwetu cha kesho. Hii ni Habari Clouds, na sasa nikiachana na habari hizo za kufunguliwa kwa shule, shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu hapa nchini SHIVYAWATA linasema kwamba kwa sasa tisho kubwa kwao ni baadhi ya wenye ulemavu kufanyiana vitendo vya ukatili wao kwa wao. Taarifa ya Ntebashima Edward inasoma kwako na Asia Matona.
Ni utunzi wa msanii mkongwe nchini wa muziki wa kizazi kipya Lucas Mkenda maarufu kama Mr Nice unaoishi hadi sasa. Utunzi huu ambao ulizaliwa kupitia msemo wa wahenga wa kikulacho kinguoni mwako unajidhihirisha tena kutokana na kuwepo kwa tatizo la wenye ulemavu kufanyiana ukatili wao kwa wao. Huyu hapa Nuru Awadhi, mwenyekiti wa SHIVYAWATA, ana ufafanuzi wa kina.
Ni jamii ambayo iko karibu na sisi kabisa, ni ndani ya kwetu sisi watu wenye ulemavu. Ni kitu ambacho jamii au hata serikali inaweza ikashangaa ni jinsi gani walemavu kwa walemavu mnafanyana ukatili.
Katika kuyapatia ufumbuzi matukio hayo, tayari taasisi ya AD International imewasaidia wenye ulemavu mawasiliano ili waweze kuripoti mapema matukio hayo.
Yanafanyika kwa kificho, hawezi mtu akafanya ule ukatili waziwazi. Kwa hiyo ukiwa na smartphone itakuwa ni rahisi sana kupata taarifa kwanza mapema kwa haraka sana, ili tukio linafanyika wapi, hata kama ni kijijini kule.
Mwaka juzi tuliweza kufanya utafiti ambao ulikuwa unaangalia ukatili wa kina mama na wanawake wenye ulemavu Tanzania, na kuna vitu vingi ambavyo tulijifunza kutokana na ule utafiti. Na moja ya kitu ambacho tulijifunza ni kwamba wakina mama kama kina mama wenye ulemavu, watu wamekuwa wakitake advantage ya wao kutokana na ulemavu na kuweza kuwafanyia ukatili.
Kwa mujibu wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu nchini SHIVYAWATA, katika sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 idadi ya wenye ulemavu nchini ni 10% ya Watanzania wote.
Asante sana. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetangaza sasa mchakato wa kuwapata wagombea kuanzia nafasi ya uraisi, ubunge na udiwani ndani ya chama hicho, ambapo zoezi la kuchukua, kujaza na kurejesha fomu kwa wagombea hao linatarajiwa kuanza Julai 4 mwaka huu. Taarifa ya Ferdinanda Mbamila inafafanua zaidi.
Siku zinazidi kuyoyoma, kila chama kwa sasa kiko kwenye harakati za kujipanga kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, harakati hizo zinazidi kushika kasi na hadi sasa tayari kimetangaza utaratibu wa kuchukua na kurejesha fomu kwa wagombea wote waliotia nia.
Lazima wagombea wetu waweze kujaza fomu. Fomu ambazo zinatolewa kikanuni na kwa mujibu wa katiba yetu. Na lengo la fomu ni kuthibitisha sifa alizonazo na kuangalia kama anazo sifa zinazostahili angalau kuweza kugombea nafasi hiyo.
Kwa mgombea aliyetia nia ya kuwania nafasi ya urais kupitia chama hicho, haya ndiyo anayopaswa kuzingatia wakati wa kuchukua, kujaza na kurejesha fomu.
Kwenye kila kanda lazima apate wadhamini wasiopungua 100. Ofisi zetu za kanda zitakuwepo kwa ajili ya kuwasaidia kuratibu sehemu ambapo watu wanaweza kwenda kudhamini. Hatutataka wagombea waende huko bila kuwa na uratibu wa namna yoyote.
Kwa mgombea aliyetia nia ya urais kupitia chama hicho, atalazimika kugharamia shilingi milioni 1 kupata fomu na ubunge ikiwa 100,000, huku udiwani, kata na viti maalum ikiwa ni shilingi 20,000.
Nilikuahidi mwanzo nitakwambia habari ya uzinduzi wa jiwe la msingi, na hapo ndipo mahali ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli leo ameweka jiwe la msingi kwenye mahandaki manne. Hayo mahandaki yana urefu wa kilomita 2.7 ya reli ya kisasa SGR. Sambamba na ujenzi wa barabara ya Ludewa Kilosa, yeye pia yenye urefu wa kilomita 24 inayojengwa kwa kiwango cha lami, huku akitoa mwezi mmoja kwa wakandarasi wazawa kampuni ya Umoja kukamilisha ndani ya mwezi mmoja. Tupate taarifa kamili.
Rais Magufuli akizungumza na wananchi walioshiriki uwekaji wa jiwe la msingi kwenye handaki kubwa kuliko yote lililopo eneo la Mkadage wilayani Kilosa, Rais akasisitiza mradi huo mkubwa wa reli ya kisasa utafungua ukanda wa kiuchumi.
Ukimwona mtu anazungumza kwamba nataka nitengeneze reli na treni ya kutumia umeme, wapo wengine waliniona ninaota mchana, lakini nilimwamini Mungu wangu, niliwaamini Watanzania, hasa Watanzania maskini, kwamba walikuwa pamoja na mimi na walikuwa pamoja na Chama cha Mapinduzi ambacho tunatekeleza ilani yake ya uchaguzi. Leo ndugu zangu wana Kilosa na ndugu zangu wa Tanzania, tumeshuhudia. Niliamua hili tano lolote leo nitembee kwa mguu. Ukiwa huna raha, huna nguvu. Hata mahali pa kutumia nguvu kidogo utashindwa. Kwa hiyo leo mimi pamoja na ninyi ndugu zangu wana Kilosa tumekuwa mashahidi wa maendeleo haya.
Pia akazungumzia swala la migogoro ya ardhi na kuwaonya viongozi wa serikali na wa chama kuepukana na swala hilo, na hali hiyo imekuwa ikichangia yeye kufanya mabadiliko ya mara kwa mara kwa watendaji wa serikali. Kwa upande wake, waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ameelezea gharama za mradi huo, huku viongozi wengine wa serikali wakielezea hatua za ujenzi.
Kutokana na usimamizi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Tanzania sasa inajitegemea yenyewe. Rais wetu oye! CCM oye! Manake pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi akaelezea jitihada zinazofanyika za wizara yake katika kufuta mashamba pori.
Tochi sasa inatupeleka nchi ya Tanzania, ambapo kansela wa Ujerumani Angela Merkel yeye amemkaribisha leo rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa ajili ya mazungumzo, siku chache tu kabla ya Ujerumani kuchukua urais wa kupokezana wa Umoja wa Ulaya, wakati ambapo uchumi wa kanda hiyo unakabiliwa na dhoruba kali zaidi kuwahi kutokea tangu vita kuu ya pili ya dunia. Mwenyekiti wa Ujerumani wa kanda hiyo ya mataifa 26 utakuwa wa mwisho chini ya uongozi wa Merkel, na huenda ndio utabainisha sasa urithi wa kiongozi huyo aliyepewa cheo cha utani cha kansela wa milele. Asante sana kwa taarifa hii. Lakini pia nikwambie kwamba nitakwambia mwanzo mambo matano ambayo mpambanaji anatakiwa kufanya wakati tunaiaminia 255. Jambo la kwanza, mpambanaji lazima ajue anawajibika kwa nchi yake. Lakini jambo la pili ambapo mpambanaji anatakiwa kufanya ni mpambanaji huwa haogopi kufanya maamuzi hata kama hataeleweka na watu ambao wanamzunguka, bado anaweza kufanya maamuzi ya kwake. Lakini jambo la tatu ambaye mpambanaji anatakiwa kulifanya, huwa anawainua wapambanaji wenzie, sio kuwagandamiza chini. Hapana, anatamani wakimbie kwa pamoja. Lakini mpambanaji, jambo la nne, huwa yeye hakatishwi tamaa na wala hakati tamaa, anasonga mbele siku moja, hata mazingira yawe magumu kiasi gani. Lakini jambo la tano ambalo mpambanaji analifanya, mpambanaji huwa haogopi kuanzisha kitu kipya, anaona ukubwa na anaendelea mbele zaidi. Mambo yangu matano leo ambayo mpambanaji anapaswa kuyafanya katika 255 ya Jamhuri ya Wapambanaji. Asante sana. Rafiki yako mwewe pia jicho lake ni kali, huwa anaangalia kwa umbali na kuona vitu fulani hivi, lakini mara nyingi anakutana na changamoto, na ukiona changamoto inabidi upate nguvu ya ziada, alafu uende mbele urudi. Torch imemsaidia na ameona jambo. Mwewe ameona kitu gani? Karibu.
Naam,
Wahenga walinena, utamu wa ngoma uingie uicheze. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga, bila shaka umejionea mwenyewe. Kutumia zaidi ya saa 12 kufika katika kijiji cha Simbwesa wilayani Uvinza, mahali ilipotokea ajali ya boti na kuua watu 9, siyo jambo la kawaida. Siyo kawaida hata kidogo mkuu. Ona sasa hapa unalazimika kutumia bodaboda kufika kijijini hapa baada ya magari kushindwa kupita kutokana na ubovu wa barabara. Ah, jamani, kama kwako mkuu wa mkoa imekuwa hivyo, hebu wahusika wafikirieni wananchi hawa wa maeneo ya mwambao wa ziwa Tanganyika wanaoteseka sana kukosa usafiri wa barabara. Da, hebu cheki mkuu anavyoteseka. Umeona eh? Mama, yani tabu kweli kweli. Ndiyo, sasa haya ni maisha ya kawaida ya wananchi hawa wa eneo hili. Mwewe amefurahi sana sababu mkuu umeona bila shaka utachukua hatua kuwanusuru wananchi hawa. Mwewe kazi yake ni kuonesha tu, mengine anaachia wataalam kutoka eneo la tukio. Mwewe huyo anaachia mbawa zake.
Mimi na wewe tukutane katika Uchumi Zone.